Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ayo TV na Millard Ayo, tupo kijiji cha Dudie, Babati, Manyara. Nyuma yangu unapoona hivi sasa, hili ni kaburi na muda mchache uliopita liliweza kufukuliwa na wananchi wakiwemo pia jeshi la polisi, na ni maziko ambayo imefanyika ni miezi mitatu sasa imepita, na leo kaburi hili limeweza kufukuliwa, na tunaambiwa kwamba linafukuliwa kwa oda ya mahakama na ili kuweza kupata vipimo kwa ajili ya kuweza kupima sampuli. Ayo TV tumefika hapa kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji hiki, lakini pia hata wananchi pamoja na majirani wakiwemo pia hata ndugu wa marehemu. Tunaambiwa kwamba mwili wa marehemu ulikutwa katika mashamba ukiwa tayari umekwisha kuharibika na palifanyika maziko, na leo ni miezi mitatu imepita, basi mwili huu umeweza kufukuliwa na kuweza kufanyiwa vipimo.
Mimi kwa jina ni Albini Mikaeli Huche, kaka yake na marehemu. Tukio kwa uchache, ndugu yetu alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha bila kujulikana. Mwisho wa siku wananchi wakamkuta maeneo ya eneo la shamba lililokuwa katika kijiji cha Zayo, na alipopatikana na watu waliokuwa wanavuna, basi hao watu wakatoa taarifa. Mwisho wa saa hiyo ikapigwa. Baada ya hiyo kupigwa, tukatoa taarifa kwa mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji akachukua hatua ya kuwapigia wakuu wa kituo. Askari walikuja. Walipokuja wakaona ule mwili wa marehemu. Mwisho wa saa basi wakaturuhusu tuuzike ule mwili. Na baada ya kuturuhusu kuuzika mwili, basi zoezi hilo la kuuzika mwili ikafanyika. Na baada ya kufanyika basi, nacho kilichotushangaza, mwisho wa siku basi tukawa tunasikia taarifa kwa kijuujuu, nasi tukaona vyema kuifuatilia jambo hili ambalo lilikuwa limetufikia. Tusikia kwamba kuna taarifa kwamba marehemu aliyekuwa amekwisha kuzikwa anahitajika kufukuliwa mwili na kupimwa kiutaalamu zaidi. Ndipo ilipoketi kikao na watu tukakaa. Siku hiyo ilikuwa haikufanikiwa kwa sababu hilo jambo likawa limetuwekea kwenye wakati mgumu, na sisi wanandugu pamoja na wanakitongoji wa vijiji walioshiriki. Mwisho wa saa maaskari waliotumwa huko kituoni wakawa wanasema ile tatizo kama hata kama itachelewa itakuja kufanikiwa, zoezi hili litakwenda kufanikiwa tu, hata kama sio kwa leo. Imetufanya mpaka siku ya leo hii zoezi ifanikiwe. Asi ndugu yetu huyu toka alipopotea mpaka leo, mpaka kuzikwa, hili zoezi limekuwa la ajabu kwetu sisi na kutuumiza. Maana tumerudi tena kwenye kilio na msiba kwa wakati mwingine. Tumemgundua kwamba ni ndugu yetu kwa sababu anaonekana kumuonekano kichwani, japo ameendelea kuharibika mwilini, japo ameendelea kuharibika, anajulikana kwenye kichwa, mtu anaeleweka. Hata maeneo ya meno mtu anaeleweka. Tumemgundua kwa namna hiyo. Nyingine zaidi, alikuwa na nguo zake ambazo zimepangwa mahali hapo alipo. Marehemu tulipomkuta, nguo zimepangwa maeneo, viatu vimewekwa mahali pake, nguo zake, migorori yake na pamoja na nguo zake zimewekwa mahali. Hiyo imetufanya tumtambue kwa nguo zake. Pili, kwa muonekano tu, japo sura yake imeharibika, kwenye meno tunamtambua kila maeneo, tunamtambua kwenye maeneo ya meno.
Jina naitwa Daniel Male, ni mwenyekiti wa kijiji cha Dudie.
Naishi hapa kitongoji cha Ayagenda. Kitu ambacho kinafanyika kwa siku ya leo ni tukio lililotokea mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 18 kwamba marehemu wamepatikana baada ya kuliwa na wanyama. Lakini leo wananchi wamehusishwa kufukua kaburi kwa ajili ya takwa la kisheria, kwamba wamesema mahakama imetoa oda kwamba polisi waje wafukue, wachukue mfupa ili wapeleke kwenye vipimo, na wamechukua na damu ya ndugu na mtoto wa marehemu. Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa hivi ni tukio la mwaka jana lililopita, lakini kwa wananchi wanashangaa kwamba kwa nini siku ile hawakufanya vipimo, kwa sababu hii oda ya kwenda kuzika walitoa wao, na leo kuja kufukua tena wamerudi wao. Sasa kwa wananchi wetu hii inashangaza kidogo, na wanalishangaa kwa sababu ni kitu kigeni sana, haijawahi tokea. Marehemu amepatikana porini, shambani. Amepatikana shambani baada ya kuona kwamba ni kipindi cha kuvuna mbaazi. Alipatikana huko shambani baada ya watu waliokuwa wakivunja mbaazi walimpata. Na kitendo kilichotumika kwa ajili ya kwamba marehemu aliuawa au alifanyaje, siku hiyo hakuna mtu aliyekuwa anajua, isipokuwa wananchi waliojitokeza walifanya maombi ya mila. Walifanya maombi, hata na wachungaji walikuwepo, walifanya maombi kwamba hao watu jamani wafahamike, tuwatambue, waanze kuropoka. Na baadaye wakaanza kuropoka kweli, baadhi ya watu wako ndani sasa hivi
Ndani kwa maana ya wapi?
kwako polisi.
Baada ya kufanya maombi ndipo watu wakaanza kujitokeza wao wenyewe, wao ilikuwaje?
Ndio baada ya kufanya maombi ya mila pamoja na maombi ya wachungaji kwamba hao watu waanze kuongea wenyewe, wafunguke midomo.
Waliofanya mauaji
Wakaanza kuropoka, wakaanza kusemana wenyewe. Basi ndipo baadaye tukachukua hatua ya kuwakamata.
walikuwa wanasemaje kama
Wengine walikuwa wanasema oh, sisi ni watu wa bega, lakini aliyeua wanasema inasadikika ni mama moja. Hasa sisi hatuna uhakika, lakini ni wao wenyewe walikuwa wanaropoka kwamba sisi baada ya marehemu kufa, maana yake sisi tumetumika kama vibarua wa kubeba. Mwili ule baada ya kuonekana kupatikana, sio jeraha, ni mifupa tu imebaki, yani umeliwa na wanyama. Siwezi kusema fisi tu peke yake, inawezekana mpaka hata na wale ndege wanaonyofoa nyama wamekula, wadudu wamekuwa, wameliwa na wadudu. Kwa hiyo ni mifupa. Umati huu wa wananchi hawa ni watu ambao ni wa kitongoji hiki na ni watu wazuri ambao pia walikaa vizuri na jamii ya familia hii, na marehemu katika maisha yake alikuwa anaishi na hawa watu vizuri. Ndio maana unaona umati wa watu. Wamesema tunamfukua mfupa kwa tunataka marehemu afukuliwe ili wapime kwamba aliyezikwa huyu hapo ni mtu mnayemsadikia kweli kwamba ndio mwenyewe au tumemzika mtu mwingine wa tofauti.
na wanasema ni oda kutoka.
Wanasema ni oda ya mahakama kwamba lazima jeshi la polisi wawe wamekamilisha viegezo vyote kwamba huyu marehemu awe amepimwa. Lakini kwa wananchi hawa mimi naona kama ni mshangao, kwa sababu siku ile walioruhusu kuzika ni wao, na leo wamekuja wao tena kwa ajili ya kufukua wachukue mfupa. Basi ndio maana unaona wananchi hawa.